Kutoka mtu, kutoa mtu mahali. Kwa hiyo unakuta kwamba hivyo ndivyo Mungu akataka kumtumia, maana tayari unakuta kwamba alikuwa anatafuta vile ambao ataweza kutumia huyu Musa kutoa watu katika utumwa. Kwa hiyo hata wa leo Mungu anatafuta vile ambao anataka kutoa mtu. Kwa hiyo mpaka wa leo Mungu anasema kwamba mkono wangu si mfupi bila ambao waweze kuokoa, sikio langu si zito vile ambao waweze kusikia, lakini ni maovu yetu. Kwa hiyo unakuta wakati ambao tunaachana na maovu, inamaanisha kwamba mkono wa Mungu utakuwa juu yetu kukutokoboa. Halo, tuko pamoja? Na ndio hapo ndio unakuta kwamba anasema kwamba basi Mungu anatafuta, yani fulani yake ni kutafuta vile ambao atarestore huyu mwanadamu. Unakuta kwamba mawazo yake imejaa na kuovu ya kuangusha. Na ndio hapo tunakuta kwamba huyu ambao anaitwa Musa akatokea, naye baada ya kutokea akasafiri na Mungu, akatembea na Mungu. Mungu anatafuta vile ambao atatembea naye, lakini wakati ambao alimkosea akasema kwamba, akaambia Mungu, akaambia Musa, wewe hatutatembea na wewe tena. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ambao anaitwa Kaini angetembea na Mungu, lakini Mungu akamwambia kwamba uondoke machoni mwangu. Na ndio Biblia inasema kwamba alimumukusa machoni mwake. Halo. Kwa hiyo unakuta wakati ambao Mungu anatafuta vile ambao anaweza kukutoa mahali ambao umepotelea, anakuleta kwake. Bado unakuta kwamba wakati ambao umeachana na uovu. Kwa hivyo wakati ambao umeacha uovu, anakuambia kwamba ondoka mbele zangu, anakuondoa. Kuna wengi ambao wameondolewa machoni mbele ya Mungu. Halo? Kuna na ushukuru Mungu, maana kama wewe uko mbele ya Mungu, ushukuru Mungu, maana hii inamaanisha kwamba haja kuondoa macho mbele yake. Halo?
Hello.
Yeah. Kuna wengi ambao Mungu anasema kwamba usikaa mbele yangu. Kwa hivyo kama umeambiwa, Mungu amekwambia kwamba usikae mbele yangu, inamaanisha kwamba wewe unakaa mbali. Na ndio akaambia Kaini ya kwamba basi ana zunguka, utakuwa kazi yako ni kuzunguka. Na ndio hapo ndio Biblia inasema kwamba akaanza kuzunguka. Kwa nini? Akaondoka mbele ya Mungu. Na ndio hapo unakuta kwamba kizazi hiki ambao kinaitwa cha Seth, Biblia inasema kwamba kiweza kumwokoa Mungu, ikakuya kwamba basi Mungu anatafuta vile ambao kinaweza kurudi katika ile shamba, maana tayari imekuwa ya kwamba wameshapatana na Mungu. Na ndio Mungu akanasema kwamba anatafuta wale ambao watatembea naye. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ambao wanatembea na Mungu, huyu ambao anaitwa Musa akatembea na Mungu kwa muda, na wakati ambao alikosea, Mungu akamwambia kwamba na sitatembea na wewe tena. Akasema kwamba Yoshua akamwambia kwamba na wewe nitatembea na wewe, kama vile ambao nilikuwa na Musa nitakuwa na wewe. Kwa hiyo unakuta kwamba tunaweza kukosea hata kama mtu ambao, hata kama ni mtu mmoja mkubwa hadi unakuta kwamba Mungu hatakuheshimu. Wewe ulio nyumbani, hata kama wewe unaona kwamba umepata kibali aje, wakati ambao unaondoka mbele ya Mungu ama umetenda dhambi, Mungu anasema kwamba sitaenda tena na wewe. Kama vile ambao Mungu alimwambia Ya kwamba sitaenda na wewe tena. Akachukua mwingine akatembea na yeye ambao anaitwa Yoshua, akatembea na Yoshua, akamwambia kwamba Yoshua, kama vile ambao nilikuwa na Musa na mimi nitakuwa na wewe, nitakuheshimisha mbele hao watu ambao wa Israeli. Hivyo ndivyo Mungu anakusudia. Akona yani unakuta kwamba plani yake anasema kwamba iwapo wewe utaondokea maovu, anasema kwamba nitatembea na wewe. Inahitajika tumjue kuogopa Mungu, na tukiogopa Mungu atatembea na sisi. Alo, atatembea na sisi. Hivyo ndivyo anasema kwamba akaambia Musa, akaambia huyu ambao anaitwa akaambia Yoshua ya kwamba wewe utarithisha hao watu wa Israeli nchi ile ambao niliwaambia. Na Mungu akahakikisha kwamba vile ambao anasema kwamba akasema kwamba nitawalithisha. Na katika hiyo miaka Mungu bila sema kwamba kukakuwa na nini? Kukakuwa na silence kubwa sana. Maana Mungu alikuwa anatafuta vile ambao akasema kwamba sitatumana tena. Sikia, Mungu akasema kwamba nimekuwa ya kwamba ninatuma Musa, ninatuma hawa wengine, nitatuma Samueli, ninatuma wengine, lakini akasema kwamba sitatumana. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba Mungu akatafuta vile ambao atakuja kujiliza kwetu, akakomboa yeye mwenyewe. Ndio anaitwa Yesu Emmanuel. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Si ya kwamba sasa ametumana, ni yeye, ni kupitia kwa neno lake, ni kupitia kwa neno lake, si ya kwamba atatumana. Aha, ni yeye kupitia kwa neno lake. Na Yohana anasema kwamba kaa ndani yangu nami nitakaa ndani yako. Ukikaa ndani yangu, bali unakuta kwamba omba lolote ambao utakalo, omba lolote ambao utakalo, nami nitakupa. Kwa nini? Maana anataka kila ambao kinaitwa kurestore ulai. Kila ambao kilikuwa, anasema kwamba anataka kurejesha uhai tena. Yaani unakuta kwamba ukiangalia unakuta kwamba pale alifanya nini? Alitumana, akatuma Musa. Musa wakati wote unakuta kwamba anakataa mpaka akataka kumuua. Aha. Tena ndio huyu akatembea na huyu ambao anaitwa Musa. Musa akakwea kwamba amuendi vyema kwake. Basi Mungu akatafuta akasema kwamba wewe hautarithi ile nchi, basi ninatafuta mengine. Akachukua nani? Yoshua. Yoshua unakuta kwamba ukiangalia Joshua inaitwa Joshua ni deliverer. Okay, kwa hiyo hiyo yote unakuta kwamba naye Yesu Kristo ni, kwa hiyo unakuta kwamba basi ukiangalia Joshua maandiko inasema kwamba Joshua ni kama, yani ile jina Joshua ni kama Yesu. Kwa hiyo inakuta kwamba ni kuja kuridhisha vile ambao alimwambia kwamba wewe ndio utaridhisha wana wa Israeli nini nchi. Basi naye Yesu unakuta kwamba Mungu akasema kwamba sitatumana tena, akatafuta vile ambao yeye mwenyewe atakuja kwetu kuja kuokoa mwanadamu. Maana hao watu unakuta kwamba wakati wote unakuta kwamba inafika mahali ambao inakuwa kwamba wamemwasi.
Akasema kwamba hata utaniasi mpaka lini? Akasema kwamba nitachukua hii jukumu ikuwe yangu. Kazi akasema kwamba ni yangu, ni mimi nilimuomba huyo mwanadamu, kwa hivyo ninachukua hiyo jukumu nikuja kumwokoa. Anasema kwamba ni kupitia kwa neno. Kwa hivyo wakati ambao utaiamini lile neno, bali unakuta kwamba basi naye anakuwa kwamba anakuondoa kwa hiyo umasikini kwako, na ndio unakuta kwamba ukielewa Mungu ndio hapo nasema kwamba kwa imani unamwamini Mungu, na huwezi kumpendeza Mungu bila imani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba umeelewa huyo Mungu, ujua kwamba, na ndio hapo anasema kwamba kama mtingejua ya kwamba mimi niko ndani ya Baba, hey, kama mngejua mimi niko ndani ya Baba na Baba hako ndani yangu. Kwa hiyo inahitajika tumwamini ya kwamba yeye ako ndani ya Baba, na baada ya kumwamini anasema kwamba na nyinyi mwamini ya kwamba niko ndani yenu. Aha. Kwa hiyo kila ambao kiko umwamini ya kwamba ako ndani yako, basi hapo chini anasema kwamba omba lolote utakalo kwa imani, Bwana kwamba akulekeshe. Ninasema kwamba wewe ulekeshewe, ninasema kwamba ulekeshewe, ambao unaona kwamba haiwezekani kwako, inaenda kuwezekana. Kwa nini? Maana tayari uko na imani. Ninasema kwamba mtu mmoja akiwa na imani ya kusitasita, Mungu hana furaha naye. Kwa hiyo unakuta inamaanisha kwamba inahitajika uelewa kwamba ako ndani yako. Amekuja kukurekebisha, amekuja kukurekesha. Kazi yake ambao amekuja, ametuma, amekuja kutoka mbingu ili kuweza kukurekesha, na hata kulekesha kupitia kwa neno lake tu peke yake. Hata kulekesha kwa neno lake. Wakati ambao unaamini ile neno na lile jina ambayo inaitwa Yesu, bali unakuta kwamba Yesu mwana wa Mungu atakulekesha. Ninasema kwamba akulekesha kuanzia siku ya leo, akutia nguvu. Haya, unakuta kwamba utembee kama mtu ambao ako na mtu, ako na Mungu ndani yake.
Amen.
Akulekesha. Nasema kwamba akulekesha.
Amen.
Kwa nini? Maana yeye kazi yake ni kurekesha. Pili ambao ni nasema kwamba na ndio nimesema pale, huyu ambao alikuwa anaitwa Kaini.